Fitna.
Haya ndiyo mambo yaliyopo katika mji wetu.
Na amesema atatembea misikiti yote aje na hapa
Tumekaa muda mrefu kimya, kama vile hatuna tunalolifahamu. Tunasemwa sana, lakini kama vile hatuna tunalolifahamu. Watu wanakuja msikitini wanatarajia shekhe atasema, mpaka tunatoka msikitini wanaona kimya. Watu wanajiuliza maswali mengi, lakini nasema hapa ndipo tulipofikia katika mji wetu wa Shinyanga.
Inna lillahi wa inna
Wa inna ilaihi rajiun.
Hii ni dini ya Mungu, Mungu ndiye atakayeihifadhi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia siku tukufu hii ya Ijumaa, kama ni sisi ndio tunaisababisha fitna katika mji huu, Mungu hashindwi, atunyofoe mmoja mmoja kwa namna atakavyojua yeye, ili amani katika dini ifanye nini, iwepo. Na kama ni kinyume cha hivyo, hatusemi, Mungu mwenyewe atajua namna atakavyofanya. Lakini hapa ndipo mahala tulipofikishwa. Wanajifanya hawa ni BAKWATA kivyao vyao, wanafikia hatua hata alikuwa anamuita marehemu mufti bila sisi kujua. Mufti si ndio alijenga msikiti huu?
Ndio,
Mufti si muumini katika msikiti huu?
ndio, ndio.
Si ndivyo ilivyo? Mufti kila Shaabani alipanga kabla hajawa mufti, akiwa shekhe wa mkoa, kila tarehe 15 mwezi wa Shaabani alikuwa anafanya kisomo cha khitma kumrehemu mzee wake na nani na wazee wake. Alipokwenda Dar es Salaam akiwa mufti, sisi kama kamati ya msikiti tukaona kumwita mufti aje kwenye shughuli zetu, wakati mwezi wa Shaabani anakuja kwenye shughuli yake ya hauli, gharama zitakuwa kubwa. Maana ukimwita kiongozi mkubwa, kuna baadhi ya vitu vingine inabidi wewe ulimwita ufanye nini, ugharamie. Na sisi tulikuwa tunashinda kugharamia msafara wa mheshimiwa mufti kuja kwake na kurudi. Tukaamua kutegemea hapo hapo kwenye tarehe yake nini ya hauli, kwamba tukamwambia mheshimiwa mufti, tumeamua unapofanya hauli yako ndio tunasoma maulidi yetu ili usihangaike. Sasa mufti kila mwaka anakuja kwa gharama zake kwenye shughuli zake, inaonekana kwamba mufti alikuwa hata hajui itifaki, anaitwa na watu wa msikiti tu, watu wadogo, anakuja. Hivi ni sahihi kweli? Tulishasema mtaa huu utaitwa mtaa wa almarhumu Mufti Issa Shaabani Simba, unalazimishwa uitwe mtaa nini wa Kambarage.
Wakambarage
Tunasema hautaitwa mtaa wa Kambarage kwa sababu Kambarage na Mufti Simba
mpaka kiama kisimame.
nani mwenye
katika Uislamu ni nani mwenye haki ya kuenziwa?
Mufti.
Mufti.
Jamani, toeni sauti. Nani?
Mufti.
Tunaogopa nini?
Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, muda umekwenda, tulikuwa hatupendelei. Kwa mfano mimi nilikuwa sipendi mambo ya namna hii, kukaa sema sema kila wakati, lakini nimelazimika kwa mara ya kwanza niseme.
Sawa,
Hayo ndio matatizo tulionayo. Ilikuwa tangu baada ya Idi uliitishwa mkutano wa dharura kwa ajili ya kuwekwa kitimoto, mimi na wajumbe wangu tufukuzwe tangu baada nini ya Idi. Viongozi wanaingia kwenye kikao, wanaambiwa leo hivi tunachinja leo, lakini analotaka Mungu ndio daima huwa,
tunachinja.
Na
asilolitaka haliwi, hata mfanyeje.
kweli.
Alafu ujio wangu wa Shinyanga sikuja kama walivyokuja wenzangu.
Tiririka Sheikh, tiririka.
Wenzangu wamekuja Shinyanga kwa ajili ya kujitafutia nini maisha, yakawakuta waliowakuta kwenye mambo ya dini, wakaendelea kwa uongozi wa dini. Mimi aliyeniweka hapa ndiye aliyoniita Shinyanga, ambaye ni almarhumu Mufti Issa Shaabani Simba, ndiye aliyeniita mwenyewe. Kamsumbua sana Mwalimu Zaidi wakati walipo Nzega, bwana mwite bwana aje. Mara ya kwanza nakutana naye yeye akiwa na Sheikh Muhammad Hassan chini ya mkunazi hapo baada ya salati subhi alfajiri ya siku ya Ijumaa, wananiambia tunakuhitaji uje Shinyanga tusaidiane kwenye mambo ya dini. Sikuja kufanya biashara wala sikuja kutafuta kazi, niliitwa na nilipokuja nilijikita kwenye mambo yangu ya taaluma tu. Nimekuja kama mwalimu wa madrasa, nilikuja kufundisha madrasa. Nililazimishwa sana na baadhi ya wazee wengi, Mungu ameshachukua baadhi yao, wachache sana wafahamu historia wapo, walinilazimisha sana maswala Kwanza hata kuhutubu nilikuwa sitaki, nikawa naleta visa vya kuwa nakuja msikitini kichwa wazi, nimevaa t-shirt. Mufti akawa mtuma kila wakati almarhum Sheikh Hamis bin Juma, mwambie bwana asifanye hivyo, asiwe anatembea kichwa wazi, asivae t-shirt, sio hali yake hiyo. Mpaka nimekuja kufikia hatua nikawa namkimbia basi moja isiyojulikana, ananiambia bwana, na shida na wewe, tukutane msikitini Isha. Nakuja hapa, adhana inaadhiniwa, imekimiwa swala, yeye yupo, Sheikh Hamisi yupo na wengine viongozi wapo. Dakika 3 swala imestopu, mufti anageuka mpaka safu, ananiangalia, nimejificha kwenye kiguzo kile, njoo, ananiita, pita mbele. Nikaswalisha kwa mara ya kwanza huko nilikozaliwa na kusomea mpaka nimeondoka kuja huku. Kulikuwa kuna mashehe, sikujaliwa kuhutubu hata siku moja, sikujaliwa kuswalisha hata siku moja. Mara ya kwanza mufti anashika mkono hapa, swalisha. Na unafikia wakati wa uchaguzi wa taifa, anawaambia wazee kwamba imamu wenu ni huyu, angaikeni kutafuta wajumbe, lakini imamu wenu ni huyu. Sasa hii ushehe wa mtaani promotion tu imekuja, sikuhitajia. Vile vile niliitwa, Alhaji Ibrahim ni shahidi na wengineo ni shahidi, walionilazimisha nichukue fomu ya ushehe wa mtaa, sikuhitajia. Sasa kama kuna mabaya niliyofanya katika uongozi wangu, anayajua Mungu na Mtume, lakini wanayeona mimi hakuna kijiji wala kitongoji cha manispaa Shinyanga ambacho sijafika kwa nafasi yangu kama shehe wa mtaa, hakuna hata kimoja. Mpaka tumeanzisha senta mbalimbali na nyinyi mashahidi huwa mnachangia. Kuna wengine ni viongozi, tangu wamekuwa viongozi hata Shinablandi hawajulikani.
Inna lillahi
Lakini yote hayo, namna ushirikiano wa waumini kwa haya yaliyopatikana hapa ya maendeleo ya dini, nayo imekuwa nini?
nongwa.
Ni tatizo, ni tatizo kubwa. Lakini mimi niseme kwamba niko tayari kwa ridhaa yangu masuala ya ushehe wa mtaani achane nayo, lakini hapa nilipowekwa na mufti hapa na madrasa yangu hii, mpaka twende makaburini pale, ikiwezekana tumsemeshe aseme sawa, kaa pembeni, nitakaa pembeni.